Kata ya Mshewe na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, walimu wakuu kutoka shule ambazo zimejumuishwa hapa, mkuu wa shule pamoja na SMT yako, lakini ndugu wazazi pamoja na wanafunzi mlioko hapa. Kwanza niseme tu nimefurahi sana kuwa katika jumuiko hili, na mimi mkuu wa shule nikikabidhiwa maiki mara zote huwa najisikia amani, kwa sababu kwa wale wasiofahamu, na mimi ni moja kati ya waongoza shughuli, ila mimi naadili na shughuli za itifaki peke yake. Hizi sasa naona kijana anaupiga mwingi bana. MC safi.
Safi sana MC, makofi mengi.
Basi kwanza niwapongeze kama shule, lakini niwapongeze kama wazazi. Shughuli hii pamoja na malengo yake makuu yote, lakini lazima tukubali kwamba kwa kujumuika kwetu pamoja hapa kuna jambo ambalo tunalitengeneza kama jamii na kuna jambo ambalo tunalitengeneza kwa ajili ya taifa la baadaye. Tunaamini watoto hawa wamepata maneno na wanaendelea kupata maneno kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wataalamu, ambayo kwa njia moja au nyingine yanawajenga katika karia zao ambazo wanazikimbilia huko mbeleni. Matumaini yetu sisi kama viongozi wa serikali ni kuona watoto wanatoka hapo walipo na kusogea mbele kwenye hatua zaidi katika maisha yao. Sisi kama serikali tunakiri kwamba hatuwezi kuendesha serikali bila kushirikiana na wadau na bila kushirikiana na sekta binafsi, lakini bila kushirikiana na taasisi mbalimbali. Tumeona leo hii taasisi hii iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mdau mkubwa sana kwa upande wa elimu ndani ya kata yetu ya Utengule Usongwe, na sisi kama kata tunakushukuru sana kwa sababu kundi la vijana unalolichukua katika shule yako ni kundi kubwa sana ambalo yawezekana huenda kwa maksi nyingine ambazo wanakuwa wamepata, kuna wengine wanakuwa wamekosa vigezo kabisa katika shule za serikali, lakini shule hii inawabeba na utaona maajabu. Ndio maana mimi huwa na msemo mmoja, ila nikiusema watu huwa wanaudhika. Mimi huwa siamini kwamba kuna shule ya wanafunzi wenye vipaji maalum, huwa siamini kabisa. Mimi huwa naamini kuna walimu wenye vipaji maalum. Kwa sababu gani? Ukiwachukua watoto walioko St. Francis leo hii ukawaacha miezi mitatu bila kujifundisha chochote, alafu ukamkutanisha labda na mtoto wa shule ya kawaida ya serikali, yule mtoto aliyeko kule hawezi kufaulu kwa sababu hakuna kitu alichojifunza. Maana yangu ni hii, walimu ndio wenye vipaji maalum ambao wana uwezo wa kuwasoma wanafunzi na kuwabadilisha na kuwaweka katika mwelekeo sahihi ili waweze kufaulu. Kwa sababu maajabu haya tumeyashuhudia sana katika shule zetu. Nilikuwa naongea na mwalimu nafikiri nje ya kamera na nje ya kikao hiki, akanithibitishia shule hii inachukua hadi wanafunzi wenye daraja D kama sikosei, lakini hao hao wenye daraja D wanakwenda wanaperform form 4, mtu anapata division 1, anapata division 2 au division 3. Wale wengine aliyekwenda na daraja A, B na C, unakuta form 4 hapati division 1. Maana yangu ni nini niliyotaka kusema? Ndio msemo wangu pale unapodhihirika kwamba hakuna wanafunzi wenye vipaji maalum, bali kuna walimu wenye vipaji maalum. Na mimi niwahakikishieni, kama mnahitaji walimu wenye vipaji maalum katika shule zetu hizi za binafsi, huna haja ya kukimbia mbali. Mbalizi Sekondari ipo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Mbalizi oye! Sisi wote ni mashahidi. Kata ya Utengule Usongwe ni mashahidi. Mbalizi Sekondari imetubeba mara kadhaa kwenye matokeo hasa ya kidato cha sita, na mwaka huu viongozi wametuhakikishia kwamba kidato cha nne itakuwa moto wa kuotea mbali, na sisi tumesema Mungu awabariki, ndoto wanayoiota tuweze kuiona kweli kweli na iweze kutimia. Mbalizi safi. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana. Mheshimiwa diwani kutoka Mshewe, wapo viongozi kutoka Iwindi, wapo viongozi kutoka Bonde la Songwe, lakini kubwa zaidi tunao ndugu zetu waandishi wa habari. Hawa ndio wanaoweza kubeba jambo na kulikimbiza kwa nguvu isiyokuwa kawaida kwa shule. Tuendelee kushirikiana na watu hawa. Unajua kuna vitu vizuri tu vinafanyika hapa Mbalizi Sekondari, lakini uwezo wa mtu aliyeko mbali kuota kwamba Mbalizi Sekondari imefanya moja, mbili, tatu. Ni ngumu sana. Watajuaje? Ni hawa ndugu zetu waandishi wa habari. Ni lazima tukubali kwenda kwenye jamii, ni lazima tukubali kwenda kwa watu kuwaambia haya mambo. Na ndiyo maana moja kati ya ahadi zangu mkuu wa shule, nimekuahidi katika mikutano yote ya hadhara itakayokuwa inafanyika katika kata ya Utengule Usongwe, tutaalika uongozi wa shule yako uje useme na wananchi katika mikutano, ili haya mafanikio unayoyaeleza hapa yaende moja kwa moja mpaka ngazi ya familia. Basi mimi baada ya kusema hayo, maana najua mimi nimemaliza, baadaye tutakuwa na jambo zito mkuu wa shule,